إليك ثار الله، نحن مبرة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب قلوبنا وشفيع صدورنا أبي القاسم محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. يقول ربنا تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لو لم يبقى من الدنيا إلا يوم لطول الله ذلك اليوم حتى يبعث فيه رجلا مني يواطئ اسمه اسمي واسم أبيه اسم أبي، يملأ الأرض قسطا وعدلا كما ملأت ظلما وجورا. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، وبعد. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni ninyi katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi ahadi zake kwa waja wake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si mwenye kukhalifu ahadi pindi anapoahidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mkweli wa wakweli. Na katika maisha ya dunia, saraa na mapambano kati ya haki na batili vinakuwa ni vitu viwili vyenye kusuguana, ni vitu viwili ambavyo vinapambana, lakini mwisho wa yote haki ndiyo inakuwa ni yenye kushinda, haki ndiyo inakuwa ni yenye kudhihiri, hata kana kwamba ile haki kwamba itachelewa kudhihiri, lakini mwisho wa yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba haki ndiyo inakuwa ni iko juu, haki ndiyo inakuwa ni yenye kushinda. Tuko katika mwezi wa Shaabani, mwezi wa Shaabani ambao umekumbwa, mwezi wa Shaabani ambao umefunikwa na mazazi matakatifu ya Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni mwezi ambao ukiangalia katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa kipekee ambapo kwamba unaona kwamba mazazi ya Ahlul Bait alayhi wasallam yako ni mengi kuliko shahada, kuliko wafati. Na kubwa zaidi ya hilo ni mwezi ambao amezaliwa mkombozi wa umma, mkombozi wa ulimwengu, Imamu al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ukiachilia ule usiku aliozaliwa Imam Mahdi, usiku wa 15 ni usiku wa kipekee mno, ni usiku wenye fadhila nyingi, lakini unaongezewa fadhila juu ya kuzawa huyu mkombozi wa ulimwengu, mkombozi wa umma, Imamu al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Sasa tunaposoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaposoma historia ya Bani Israil, historia ya Nabiullahi Musa alayhi salam, historia ya Faraina, ya Firaun, ambaye aliishi katika zama za Nabiullahi Musa alayhi salam. Tunajua kwamba Firaun ndiye yule mtu na binadamu aliyekuwa ni mwenye kiburi na majivuno, akaona kwamba yeye ni mwenye kujitosheleza, kwamba hajapungukiwa na chochote, chochote ambacho anataka kinakuwa, kwa kuwa alikuwa na nguvu ya kufanya chochote kile. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosema kwamba huo kufanya ukiburi, kujitwenza na kujifanya kwamba wewe ndio wewe, mpaka ile siku akakusanya watu, fahashara fanada, akakusanya watu na akanadi na akasema, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu mlezi tena aliyekuwa wa juu. Maneno ya nani? Maneno ya Firauni katika zama zile. Lakini siku moja akaota ndoto kwamba katika sehemu fulani, ameota ndoto sehemu fulani moto unawaka, na ule moto unazima mioto mingine. Ile ndoto ikamustajabisha sana Firaun. Akaenda kwa wafasiri wa ndoto na wale makuhani wa zama zile kwamba hebu naombeni mnifasirie hii ndoto. Akaambiwa tafsiri ya hii ndoto kwamba atakuja kuzaliwa kijana mtoto wa kiume, na huyu mtoto ndiye atakuja kuvunja ufalme wako, ndiye atakuja kuondosha mamlaka yako katika mgongo wa ardhi. Firaun alipoona namna hiyo akaona sasa niko katika hatari, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye kiburi, mwenye kutumia nguvu, kwa sababu kila kitu kilikuwa mikononi mwake. Akasema kwamba kila mwanamke afuatiliwe, akizaa mtoto wa kiume basi akate shingo na auawe, lakini akizaliwa mtoto wa kike achwe awe hai, ili awe kuwa mtumishi katika yale miungu yao walikuwa wanaabudu katika ibada yao ya kishirikina. Kwa hiyo mtoto wa kike akawa ni mwenye kuachwa kwa lengo kwamba awe ni mtumishi kwa kutumikia wale ambao hakuwatumikia Firauni na wale jamaa zake, ni kwa lengo kwamba kuwadhalilisha jamii wakati ule. Lakini mtoto wa kiume ni kwa nini anawaua? Ni kwa sababu ameambiwa kwamba kuna kijana wa kiume ambaye atakuja kuzaliwa, ataondosha utawala wako. Ndio maana Qur'an inasema kwamba yudhabihuna abnaahum, wanawachinja wale watoto wao wa kiume na anawaacha watoto wa kike. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuona kwamba mateso yote alikuwa anayafanya Firaun, pamoja kuwa alikuwa na jeshi, alikuwa na nguvu, alimetesa watu, amenyongesha watu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuzaliwa Musa alayhi salam, Nabiullahi Musa alayhi salam, baada ya kuzaliwa Mwenyezi Mungu akamuhifadhi kwa hifadhi yake tena katika nyumba yake mpaka akakua katika nyumba ya Firaun. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa na lengo. Alikuwa anajua kwamba hao ambao wametenzwa nguvu, wamedhalilishwa, wameuawa, wamenyongeshwa na Firaun, ipo siku kwamba na wao watashinda. Lakini utashinda vipi? Utashinda kwamba endapo kwamba wewe umefungwa minyororo, umefungwa miguu, hauna uwezo wa kusema, lakini unapambana siku hadi siku uweze kufungua ile minyororo, uweze kuondokana na yale madhila, kwamba si kana kwamba umetenzwa nguvu, hauna uwezo, na wewe ukakaa ni mwenye kukunja mikono kifuani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ataamua. La, kwamba umenyongeshwa pamoja kwamba uko jela au uko sehemu umetenzwa nguvu, huwezi kufanya lolote, lakini kama si kwa ulimi wako, basi hata pale kuchukia kwamba iko siku kwamba na mimi nitaachiwa, nitashinda kutokana na dhuluma ambayo tumefanyiwa.
Na ndivyo ilivyokuwa kwa Nabiullahi Musa alayhi salam na watu wake. Ni kweli walinyongeshwa katika mgongo wa ardhi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya tuliyosoma anasema kwamba wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardhi, tunataka kuwafadhilisha, tunataka kuwaneemesha, kuwapatia fadhila na neema ala alladhina stud'ifu fil ardhin, wale ambao walidhaifishwa, walitiwa udhaifu, walinyongeshwa katika ardhi. Na Mwenyezi Mungu ametumia neno istudhifu kwamba si kwa matako yao, si kana kwamba hawana nguvu, si kana kwamba hawana uwezo, si kana kwamba hawana uwezo wa kuongoza au uwezo wa kupambana, la, wanao, lakini kwa sababu yule ambaye amewabana ametumia mabavu, ametumia nguvu ya ziada, ima ameweka jela, ima amewafunga mdomo hamna kuongea, au kuingia katika mambo ya kisiasa, au kuingia katika mambo ya kiuchumi, au kuingia katika masala mbalimbali. Si kana kwamba hawana uwezo, hawana nguvu, la, wanao, lakini kwa sababu mazingira waliokuwa nao yamewafanya kwamba wabanike, wawe ni watu wenye kunyongeshwa, lakini katika mioyo yao wanapambana kila siku kwamba ipo siku moja na sisi tutashinda kutokana na huyu dhalimu, na ipo siku moja kwamba haki itakuwa iko juu na batili itakuwa iko chini. Na ndivyo ilivyokuwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi, tunataka kuwafadhilisha, tunataka kuwaneemesha wale ambao wamenyongeshwa katika ardhi. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaja nini? Kutaja kwamba Firauni alikuwa anawachinja vijana wa kiume wakizaliwa na anawacha vijana wa kike kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya kwenda kuwa ni watumishi katika masinagogi yao, katika mambo ya ibada yao ya kishirikina, kwa ajili ya kuwadhalilisha. Kisha alladhina stud'ifu fil ardi, ambao wamenyongeshwa katika ardhi, wanaja'alahum aimma, na tuwafanye kwamba hao kwamba ni viongozi maimamu. Wanaja'alahumul warithin, na tuwajalie na tuwafanye kwamba ni wenye kurithi. Na kufanya tadabburi katika hii aya, ni kweli Musa alayhi salam ambao walikuwa wamenyongeshwa katika ardhi, mpaka Musa alayhi salam kwa kuhofia kwamba anaweza kauawa na Firaun akatupwa katika mto Nile, na akasukumwa na yale maji mpaka akamfikia mama yake. Yote ilikuwa ni kwa ajili ya kuhofia huenda akauawa. Na wapo wengi ambao wameuawa tena wametiwa adhabu mbalimbali. Hao walikuwa ni Bani Israil. Na Bani Israil mwisho wa siku alipokuwa Musa alayhi salam na akawa kwamba ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawa ni kiongozi mwenye kuongoza watu, akaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pita katika mto huu, na chukua ile fimbo yako piga katika maji, fimbo yako piga katika yale maji. Fanfalaqa, maji yakaachia, ikawa ni barabara. Kwa muujiza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile fimbo alikuwa nayo Musa alayhi salam, baada ya kupiga katika ule mto maji yakaachia, ikawa ni barabara. Musa akapita na watu wake wakaokoka. Firaun alayhi laana akaona na mimi naweza nikapita katika huo mto, lakini baada ya kupita maji yakajikusanya yakameza na watu wake wote wakaangamia. Lakini kabla ya kufariki akasema, alana amantu birabbi Musa wa Harun, sasa hivi ndio nimeamini Mola wa Musa na Harun. Mwenyezi Mungu anamwambia al'an, yani sasa hivi ndio umeamini, na kabla ya hapo ulikuwa umekufuru, kwa sababu umeona kwamba unaangamia ndio naamini, ile imani yako si ya kikweli. Kwa hiyo Firaun alayhi laana akaangamia, na intasara Musa alayhi salam. Musa pamoja na watu wake Bani Israil wakawa ni washindi, wakaokoka na yale madhila na yale machungu walikuwa wanayapata. Ndio hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardhin, tunataka kuwafadhilisha, kuwafanya kwamba ni wajuu wale ambao walinyongeshwa katika ardhi.
Wanajaalahum aimma, na tuwafanye kwamba ni viongozi, tuwafanye kwamba ni maimamu. Wanajaalahumul warithin, na tuwafanye kwamba ni wenye kurithi. Amma man hum ulaika almustadhafun, ni akina nani wale ambao wamenyongeshwa katika ardhi? Ukweli ni kwamba kwa muktadha dhahiri alaya, walionyongeshwa katika Banu Israil ni wale ambao walikuwa na Musa alayhi salam, na baadaye Firauni alayhi laana walipoangamia, Musa alayhi salam pamoja na watu wake ndio wakawa ni washindi. Lakini ukirejea katika hii aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia neno naj'alahum aimma, ametumia fi'lul mudhari'un, na fi'lul mudhari' kama nilivyojua kwamba yadullu ala al-hadir wal mustaqbal, yani fi'lul istimrar, kitendo ambacho ni chenye kuendelea. Kwa hiyo kwa Nabiullahi Musa alayhi salam pale haikuwa ni kwa Bani Israili tu peke yao, bali ule ni mwendelezo kwa Musa na kwa mitume waliokuja na katika zama zilizokuja tilwal akhar. Kwa mwisho wa siku patakuja ushindi utakuwa uko katika haki. Kwa nini? Kwa sababu baada ya Firaun, Mwenyezi Mungu amlaani pamoja na waliokuwa pamoja nao, aliangamia. Lakini tuliona kwamba mapambano bado liendelea baina ya haki na batil. Toka mtume na alipokuja, alikuja pembeni yake kuna adui, mpaka khatamuna Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali, alipotumwa na kukabidhiwa kwamba sasa hivi wewe ni mtume, ulikuwa ni upande wa haki, lakini kinyume chake kulikuwa na batil, kulikuwa na dhuluma, ambaye walikuwa ni Makuraish ambao walikuwa kina Abu Sufyan na wengineo, ikapambana haki na batil. Lakini mwisho wa yote Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Uislamu ukashinda katika Jaziratul Arabia, ikawa ni daulatul Islamia, lakini haikuwa ndio mwisho. Lakini tunaona hata baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, si kana kwamba alhaq na batil lisha, la, bali haki na batil yaliendelea kwamba ilikuwa bado ni mapambano. Ndio maana tunaona kwamba baada ya kufariki bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, yalizuka mengine makubwa, na ikiwemo tukio la Karbala, tukio la kuuawa Alimamu al-Husaini alayhi salam, na ambayo likiwa likiongozwa na Bani Umayya. Kwa hiyo wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu wanaj'alahum a'immata wanaj'alahum alwarithin, bado ile fi'lu mudhari'u inafanya kazi na yenye kuendelea. Kwa hiyo ile haki na batil bado iko. Kwa hiyo ma hiya awsafuhum mustad'afina, na kina nani na sifa zao ni zipi? Bila shaka mustad'afina fil ardhi, au na wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanaja'alahum a'immata wanaja'alahumul warithin hum alu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Yab'athu Allahu mahdiyahum ba'da juhudihim fayukhzihim wa yudhillu aduwahum fayu'izzuhum wa yudhillu aduwahum. Yani naj'alahum a'immata wa naj'alahum alwarithin ni alu Muhammad sallallahu alayhi wa ali. Mwenyezi Mungu atamtuma mahadi wao baada ya kutaabika kwa muda mrefu, atawatukuza na kuwadhalilisha maadui wao. Ndio hii siku ambayo tunaiendea tarehe 15 Shaabani, siku ya kuzaliwa al-Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitumia neno wanuridun, tunataka kuwafadhilisha, tunataka kuwaneemesha, alladhina stud'ifu fil ardi, wale ambao walinyongeshwa katika ardhi, kwamba hakuwa si na Musa alayhi salam ilikuwa ni mahala pake, lakini fi'lun istimrar, kitendo ni chenye kuendelea. Na Alladhina studhifu fil ardi wanaj'alahum a'immatan, na hao walionyongeshwa baada ya kushinda tunawafanya kwamba ndio viongozi, kwamba ndio maimamu. Wanaj'alahumul warithin, tunawafanya kwamba ni wenye kurithi elimu baada ya elimu, kurithi uongozi ila yaumil qiyama. Kwa hiyo tukianzia kwa Musa alayhi salam ambaye alimshinda Firaun alayhi laana, ikaja ile wiratha, imamu baada ya nabii baada ya nabii na wasi baada ya wasi, mpaka Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama pamoja na wasi wake Amir al-Mu'minin alayhi salam, na kuwakusanya wote maimamu 12. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Tunasoma riwaya iliyopokewa na Imamu Ali ibn al-Hussein Zainul Abidin alayhi salam, anasema walladhi ba'atha Muhammad bil haqqi bashiran, yule ambaye amemtuma Muhammadin kwa haki kwamba awe ndio bashirin wa nadhiran, yani bashiri mwenye kubashiri mambo mema ya kheri, wa nadhiran mwenye kuonya mambo mabaya, mwenye kuonya adhabu kali kwamba usifanye kitu kadha. Qala innal abriya'u minna ahlul baiti, hakika watu wema kwetu sisi miongoni mwa ahlul baiti, wa shi'atahum, na mashia wao, bimanzilati Musa wa shi'ati, ni katika daraja ya Musa na mashia wake. Kwa hiyo Musa alayhi salam, namna gani walinyongeshwa, namna gani walidhulumiwa, na namna gani mwisho wa siku Firauni akazama katika maji na wao wakavuka katika mto. Imamu Zainul Abidin alayhi salam anasema daraja ya Musa na mashia wake ni, au daraja Ahlul Baiti na mashia wake ni kama vile daraja ya Musa na mashia wake katika zama zile. Wa inna aduwana wa shi'ahum, na hakika wadui wetu sisi Ahlul Baiti alayhimus salam na wafuasi wao vile vile, bimanzilati Firaun wa ashiyaihi, ni kama manzila na daraja Firaun na wafuasi wake na makundi yake. Kwa hiyo hapa ni kitu ambacho kinatoa haki na batil. Kwa hiyo haki ni Ahlul Bait alayhimus salam na batil maadui wa Ahlul Bait alayhimus salam. Kwa hiyo kama yule ambaye ana chuki na Ahlul Bait anafanya uadui Ahlul Bait alayhimus salam, ajue kwamba daraja yake ni kama daraja ya Firaun pamoja na ahli zake. Ay, maana yake kwamba sayantasiru akhiran wa yanhazimu a'dauna, kwamba vyovyote utakavyodhulumiwa, vyovyote utakavyoteswa, vyovyote utakavyonyongeshwa, mwisho wa siku, akhirul mataf, wewe ndio utakuwa ni mshindi, hata kama kwamba haki itachelewa. Wataudu hukumatu al-adli wal haqqi lana. Imam Zainul Abidin anasema kwamba na itarudi serikali ya haki na uadilifu kwetu sisi Ahlul Baiti alayhimus salam. Lakini mtu anaweza kujiuliza, man humul mustadhafun, ni akina nani walionyongeshwa? Tumesema walionyongeshwa ni watu wenye kufata haki ambao wako katika upande wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama na Ahlul Baitin. Wal mustakbiruna ni wale maadui wa Ahlul Bait alayhi salam katika zama zetu. Ama katika zama zile ni watu wa Musa alayhi salam ndio mustadhafuna, na vile vile mustakbiruna ni Firaun pamoja na mafuasi wake. Kwa hiyo ile hali haikuisha, ni yenye kuendelea ila yaumil qiyama. Lakini kuna anwaul mustadhafina, kuna aina mbalimbali walionyongeshwa katika ardhini. Unaweza kuwa ni mustadhafina katika nini? Katika mustadhafu fikriyin, kwamba umenyongeshwa katika masala ya kufikiria. Yaani ukitaka kufikiria jambo fulani huna uhuru wa kufikiri. Mfano katika zama za utandawazi, sayansi na teknolojia, tuseme zama za utandawazi, tunaingiziwa vitu ambavyo vinaharibu akili zetu, ambacho huwezi ukafikiria kitu ambacho kikakunufaisha leo na kesho na kesho kutwa. Unakuwa ni kwamba unafikiria vitu ambavyo ni tafiha, vitu ambavyo havikusaidii chochote. Kwa hiyo wewe unakuwa ni kwamba ni mustadhafu alfikri, kwamba umenyongeshwa katika upande wa kufikiria, yani huwezi kufikiri isipokuwa kama wanavyofikiri maadui. Lakini vile vile unaweza kwamba ni mustadhafu athaqafin, unaweza kuwa kwamba ni mtu mwenye kunyongeshwa katika utamaduni, katika thakafa, kwamba wewe huwezi kufuata thakafa na utamaduni wako wa Kiislamu Bali utakuwa ni mwenye kuiga ule utamaduni wa adui yako katika mavazi, katika kuongea, katika kila aina ya thakafa. Unaachana na thakafa yako ya Kiislamu au unaachana na thakafa yako ambayo umekulia nayo, unaiga thakafa ambayo sio yako. Kwa hiyo wewe utakuwa ni mustadhafu athaqafin, kwamba ni mwenye kunyongeshwa katika upande wa utamaduni, upande wa thakafa, kwamba thakafa unayoendea wewe sio ya kwako, bali unawatumikia watu wengine au maadui wa Uislamu na adui wako wewe mwenyewe. Lakini mwingine anaweza kuwa ni mustadhafu al-iqtisadin, kwamba ni mwenye kunyongeshwa katika uchumi, katika iktisadin. Iktisadi kwamba wewe ni mwenye kunyongeshwa, wewe huna maamuzi yoyote yale, maamuzi ambayo unataka kuyatoa mpaka aseme yule ambaye anakufanyia uchumi wako, anakuendeshea uchumi wako. Kwa hiyo shilingi yake kule ikiporomoka na yako imeporomoka. Akibadilisha kitu fulani tayari na ya kwako tayari imeshabadilika. Kwa hiyo huna hiari ya kusema kwamba mimi sasa hivi ninaweza nikafanya jambo fulani kwa maamuzi yangu kama ni mwenye nchi, isipokuwa mpaka usikilizie kule wanasema nini. Kwa hiyo vile vile inakuwa ni almustadhafu aliqtisadin. Lakini vile vile unaweza kuwa kwamba ni mustadhafu siasi, ni mwenye kunyongeshwa, mwenye kutenzwa nguvu katika siasa. Katika siasa, kwa sababu hauna kitu ambacho kinakufanya kwamba uweze kufanya siasa yako maridadi. Kwa hiyo hapo hapo lazima ufuate siasa ya yule mtu au ya yule adui yake. Lakini kikubwa zaidi ni mustadhafu akhlaqin, ni kuwa ni mwenye kunyongeshwa katika tabia. Utanyongeshwaje katika tabia? Tabia unaletewa tabia ambazo si tabia za acha za Uislamu, sio tabia za Kiislamu. Hapo hapo anapitia ile nafasi ili kuweza kukunyongesha wewe. Kama tunavyosikia sasa hivi katika ulimwengu wa sasa hivi, mapenzi ya jinsia moja, mustadhafu akhlaqin. Tunaposikia sasa hivi matukio ambayo yanatendeka kinyume na maumbile ya binadamu. Leo hii moja katika watu ambao wanasema kwamba wamesilimu, sijui kama ni kweli, lakini ndio anajiri katika mitandao. Mwanamke amesilimu, mbona mimi naenda msikitini simuoni imamu? Kwa nini kila wakati imamu mwanaume anasalisha? Hii nataka niondoshe hii tofauti. Sisi binadamu wote ni sawa. Tukatengeneza msikiti wao, akawa mwanamke ni mwenye kusalisha. Hii ni mustadhafu al-akhlaqi. Wanakuja katika njia kama hii, lakini mwisho wa siku wanaanza kusema kwamba leo anasema kwamba simuoni imamu, na kesho atasema kwamba simuoni Mungu. Kwa hiyo maadui wanakuja katika shekeli kama hii, mustadhafu al-akhlaqi. Lakini tumesema kwamba almustadhafuna fil ardhi si kana kwamba hawana uwezo, hawana nguvu, la, wanayo, lakini wamezidiwa nguvu. Yasauna, wanapambana kila siku kwamba waweze kufungua ile minyororo iliyofungwa katika mikono yao, katika midomo yao, katika miguu yao. Na wanasema kwamba mapambano haya ambayo tunayo, wanasema katika midomo yao mbele ya maadui, hata kama wamefungwa minyororo, kwamba ipo siku nyie maadui mtaangamia, mtaondoka na sisi tutatawala. Wanapambana kila siku, hawajanyamaza. Lakini ni si wale ambao wanasema kwamba ni mustadhafuna fil ardhi, kwamba hawazungumzi, hawakemei na wanaridhika na hali waliokuwa nao. Hao sio mustadhafuna fil ardhi. Mustadhafu fil ardhi ni yule ambaye hana uwezo wa kusafiri kuhama sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mustadhafu fil ardhi ni yule ambaye hana uwezo wa kushika hata silaha mara moja.
Mustadhafu fil ardhi ni yule pamoja na madhila ambayo yanatendeka, anasema pasina kuogopa. Tukiwa namna hiyo tutakuwa kama wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia alam yakun ardullahi wasi'an, wale ambao siku ya kiyama walipoingizwa motoni wakasema kwamba sisi tulikuwa ni mustadhafuna fil ardhi, tulikuwa ni wanyonge katika ardhi. Mwenyezi Mungu atawajibu alam yakun ardullahi wasi'an fatuhajiru, kwamba ardhi ya Mwenyezi Mungu haikuwa ni pana mkahama mkafanya ibada sehemu nyingine. Bila shaka hawa ambao tunakusudia kwamba ni mustadhafuna fil ardhi ni kwamba hawajasahau kwamba haki iko wapi, wanapambana nayo. Ndio maana utakuta kwamba maimamu wetu imma maktulan au wameingizwa jela pasina kosa lolote. Maulama wetu ni wangapi ambao wengine wamepotea hata wajulikani wako wapi? Ni kwa nini? Ni kwa sababu amesema, amekemea kitendo kimoja kiovu. Yule kiongozi ambaye ni muovu akaona kwamba ni hatari kwangu, akamficha au akamkata shingo au akamweka jela. Wengi maulama wetu wa namna hiyo. Kwa nini? Ni kwa sababu amesema lile jambo la haki, kwa kuwa kile yule kiongozi ambaye ni dhalim hajaridhia, ima ampoteze, ima amuue, ima amweke jela. Lakini pamoja na yote hayo, hawa ambao wamenyongeshwa katika ardhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba haki siku moja kwamba itashinda. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema hata kama itabakia siku moja tu ndio isimame kiyama, siku moja tu isimame kiyama, hiyo siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atairefusha mpaka hakiki jambo lake. Na hii riwaya imepokewa na Abdullahi ibn Mas'udi, na aliyehadithia hii hadithi ni Albani, na masdar na hadithi hii iko katika Sahihu Abi Daud, katika vitabu vya ndugu zetu Masuni. Anasema Mtume kwamba lau lam yabqa min ad-dunya illa yaumun, lau kwamba dunia haitobakia isipokuwa siku moja tu. Mfano leo, kesho ni kiyama. Mwenyezi Mungu angeirefusha ile kesho, ile siku, hatta yab'atha fihi rajulan, mpaka Mwenyezi Mungu atume katika hiyo siku rajulan, atume mtu minni. Mtume anasema yule mtu anatokana na mimi, yuwatu ismuhu ismi, jina lake linafanana na jina langu, wasmu abihi ismu abi, na jina la baba yake ni jina la baba yangu. Yamlau al-ardha qistan wa adlan, huyu mtu atakuja kujaza ardhi uadilifu na usawa. Kama muliat dhuluman wa jawran, ni kama vile ilivyojazwa dhuluman na uovu. Kwa hiyo huyu rajula ni nani? Ni Muhammad bin al-Hasan ajalallahu ta'ala farajahu sharif al-Mahdi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo ndugu zangu, tunapozungumzia kwamba wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wanaj'alahum a'immata wanaj'alahum alwarithin, kwamba tuwajalie kwamba ni maimamu na tuwajalie kwamba ni mwenye kurithi, mwenye kuhakiki hili jambo baada ya kutoka Nabiullahi Musa alayhi salam, mwenye kuhakiki hili jambo ni Imamu al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Tarehe 15 Shaabani ndiyo tarehe aliyozaliwa Imam Mahdi. Tumesema kwamba ni siku adhimu, ukiachiliwa kuzaliwa Imam Mahdi kwamba ni siku adhimu, ni siku sharif, ni katika masiku ambayo yana ubora, ukiachia usiku wa Lailatul Qadri, unafuatia ni usiku wa 15 nisfi Shaabani. Kuna dua, kuna kukesha, kuna amali mbalimbali, kuna swala za kuswali. Kwa hiyo tusipitwe na hiyo siku, usiku wa 15 na siku ya kuamkia siku ya 15 yenyewe, na ndiyo sharafu na fadhila zaidi kuzaliwa kwa mkombozi wa umma al-Imamu al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa
Kwa hiyo tunatangaziwa tarehe 15 Shaabani ambayo inakuwa ni tarehe 8 siku ya Jumatano, Hapa hapa Masjidi Zahara Ansarul Imamia kutakuwa na hafla mbahiji, hafla tukufu ya kusherekea mazazi ya Al-Imamu Al-Mahdi ajalallahu taala farajahu sharif. Kwa hiyo tunaomba sote, akina baba, akina mama, watoto, wazee, vijana, wote kwa ujumla tuje tusherekee mazazi ya Imamu Al-Mahdi ajalallahu taala farajahu sharif, na sehemu zingine mbalimbali wakipata wasaa na nafasi tuhuishe hizi majalisi ya kuzaliwa al-Imamu Al-Mahdi ajalallahu taala farajahu sharif. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.